Video hii ya mtoto wa Paula imefurahisha watu wengi sana, huku wengine wakimpongeza Paula kwa malezi mazuri ya binti yake huyu wa kwanza kabisa. Unafahamu pale watu walipogundua kwamba Paula ni mjamzito, wengi walisema sasa jamani, mbona mtoto atamzaa mtoto mwenzake? Ni yupi ambaye atakayemlea mtoto? Na wengi wakifikiria kwamba Paula atakapojifungua tu basi huo mzigo atamdondoshea mama yake ambaye ni Kajala. Wengi walifikiri hivyo kwamba Paula hatoweza kumtunza mtoto, hatoweza kumlea mtoto, kwa sababu waja wanasemaga bora kubeba mimba ama bora kulea mimba kuliko kulea mtoto. Yaani kuna namna mtoto ukimkosea kidogo tu kwenye malezi, basi huyo tena tayari umeshayakosea maisha yake kwa ujumla, na malezi huwa ni kazi sana. Yes, kuanzia pale siku ya kwanza anapokuja duniani mpaka anapofikia umri ule wa kwanza mwenyewe sasa kujitegemea hapo kipawini, basi kuna namna utahesabika kama wewe ni mama bora ama wewe ni baba bora ama wewe ni mlezi mzuri kwa huyo mtoto ambaye umemkuza akiwa na tabia njema na kadhalika. Lakini pia kuile tu kuonyesha ile mtoto kuwa na afya bora, kuwa na afya njema nini. Na ndio maana watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini Paula anamficha ficha mtoto wake. Je, kuna siri gani ambayo inajificha ama imejificha ya Paula kumficha mtoto wake, ama hampatii matunzo mazuri? Lakini baadaye tulivyoanza kuona Paula ameanza kumwachia mtoto wake hivi, watu wakaanza kumuona na kumshuhudia, watu wakaanza kumpa hongera Paula kwamba oh, tulijua utashindwa, tulijua mtoto ataishi kwa bibi, tulijua sijui nini. Watu wengi sana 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 wanazidi kuwa surprised na namna ambavyo Paula amewacha ule utoto, yani ule Paula ambao tulikuwa tuna ufahamu ama tulikuwa tunamjua kwa kipindi kile, si kipindi hichi ambacho yuko yeye kama yeye ama anaonekana kwa sasa hivi. Of course ni picha nzuri sana ambayo imeonekana hapa na kila mmoja akifurahishwa kwa hiki ambacho mtoto wa Paula amekifanya. Ni siku za hivi karibuni ambapo Paula na mama yake ambaye ni Kajala waliandaa iftari kwa ajili ya kuwafuturisha wahitaji ama chakula cha jioni kwa ajili ya watoto yatima. Yes, licha ya kwamba walipigwa vibomo kwa sababu kwenye hii sherehe, licha ya kwamba aliandaa Paula pamoja na mama yake, lakini wawili hao walienda na wapenzi wao. Yaani Paula ameenda na Marioo na Kajala vile vile akawa sambamba na Harmonize. Na ukizingatia wote hawa hawana ndoa. Nikamsikia shehe fulani pia akizungumza akisema kwamba kilichofanywa sio sahihi, yani sio sahihi wala dini haitaki hivyo vitu kwa sababu hawa wote hawana ndoa, afu wameenda kufanya iko kitu alafu wanabebishana hadharani na nini. Ni vitu ambavyo vimezungumzika vingi sana, lakini walichokifanya wao ni matendo mema kama ambavyo tunahaswa kuyafanya hata katika kipindi cha Kwaresma pamoja na Ramadhani. Of course story sio hiyo, story ni kilichotokea, alichokifanya Amara mtoto wa Paula siku hii ya iftari. Kuna video ambayo inaonyesha Paula hapa, I mean mtoto wa Paula akiwa hapo. Unajua Paula, mtoto wa Paula alikuwa na furaha sana hii siku. Alikuwa amechangamka sana, utafikiri anajua kitu ambacho kinaendelea. Hata ukimwona hivi kwenye posti zote ambazo amebebwa amefanya nini, ni mtoto ambaye alikuwa akionekana ni mchangamfu sana. Sasa kwenye hii posti hapa inamuonyesha huyu mtoto akisalimiana na bibi yake pamoja na babu yake. Yaani akisalimiana na Kajala pamoja na Harmonize. Na huko kusalimiana amemsalimia Paul amemsalimia Kajala, amemsalimia bibi kwa kumpa mkono, lakini babu amemsalimia kwa kupiga magoti. Yaani kabisa yale magoti anamsalimia kwa heshima, mikono ameikunja, tabasamu usoni, lakini magoti anayapiga kumpa heshima babu. Watu wakasema, he jamani, ina maana huyu mtoto amejifunza, yani unajua yaani mpaka watu wengine wanashindwa kuongea kama ambavyo mimi nashindwa kuongea. Ukitazama hii video ndio utaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza, licha ya kwamba haijaonyesha yote, lakini unaona kabisa hayo magoti ambayo ameyapiga mtoto huyu wa Paula ni kama mtu mzima. Kwa hiyo amefundishwa kwa heshima fulani hivi kusalimia. Amepiga magoti, amemsalimia babu kwa heshima. Na sasa hivi anafahamu kwamba babu yake. Kuna posti fulani ambazo Harmonize anaonekana akiwa amembeba. Yes, akiwa amembeba huyo mtoto kwa maana kwamba ni mjukuu wake. Kwa hiyo muda mwingi sana huwa wanautumia pia hata kuwa pamoja kama yani kwa familia hizi ambapo sasa hivi sasa ni familia moja, sio familia mbili tena. Yaani ni familia moja, mama na mwana pamoja na maboyfriend zao, mambo hayo. Kwa hiyo kwa kupitia hiki watu wengi sana wamempa hongera. Yes, wamempa hongera Paula kwa malezi mazuri ambayo watu wengi sana wanaendelea kuyashuhudia kwamba ni yeye, yani ni malezi yake yeye. Mara nyingi sana huwa anakuambia Kajala kuna siku alishawahi kusema kwamba msifikirie kwamba mimi ndiye ambaye namlea huyu mtoto.
Hapana, yani Paula hata mimi mwenyewe namshangaa kwa sababu yani hakubali umfanyie kitu, yani umwambie kitu kuhusu mtoto wake. Yani kila kitu anamfanyia yeye mwenyewe, kama ni kupika, kama ni nini. Kwa malezi ya Amara asilimia kubwa ni kwa mama yake, yani asilimia kubwa ni Paula ndiye ambaye chochote kile utakachomuona Amara basi ni mama yake ambaye ni Paula. Mara nyingi sana hata Kajala akiposti yupo na Amara, kuna kitu tu atakiandika pale, anamwambia Paula njoo mchukue mtoto wako. Yaani kama anakuwa tu anaachiwa kwa muda, kama pengine mama akiwa na mambo mengi ya kufanya ama tu ndo hivyo, Kajala amejisikia kumchukua mjukuu wake kukaa naye, lakini unaona kabisa anasema njoo mchukue mjukuu wako. Kuna siku aliingia kwenye friji la Kajala, siku nyingine akawa anavurugua vurugua meza. Siku ni hatua tu za ukuaji za mtoto, lakini kwa hiki ambacho kimeonekana watu wengi sana walikuja kukicomment. Unaona, huyu alicomment akasema aliyemuona Amara akasalimia kwa bibi na babu yake ameshusha magoti chini, weka like. Yani kwamba aliyemuona Paula, yani aliyemuona Amara amemsalimia bibi na babu yake kwa kushtua magoti ama kwa kupiga magoti, basi tuonane hapa. Huyu mwingine akasema ana heshima hadi raha, Amara ametushinda watu wazima. Unaona? Yes, yani kwamba anasema sio kweli kipenzi, mimi niko hivyo hivyo napiga goti kama Amara. Yani hapa ni kama wanaumbuana wenyewe. Yani kwamba ni mtu ambaye ana heshima hata kwa watu wengine, watu wazima, heshima hii hawaionyeshi kupiga magoti, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Amara kamkubali Harmonize awe babu yake mwenyewe hadi raha, mashallah. Mwingine alicomment akasema Amara anatambika. Yeye alichokiona hapa ni kwamba Amara anatambika, wakati Amara ndio hivyo anasalimia kwa magoti. Yeye anasema hongera Paula, mtoto anasalimia kwa magoti, nimependa. Unaona. Lakini mwingine akasema nani kamfundisha Amara kusalimia kama Msukuma? Yani ameuliza hivi, nani aliyemfundisha Amara kusalimia watu kama vile ni Msukuma? Lakini mwingine alicomment hapa akasema Paula, anyway. Kuna wengine wamecomment kuhusiana na hivyo, kuna wengine wamecomment vitu vingine, lakini hapa issue kubwa ni hiyo ambayo nimekuonyesha hapo. Ukiachana na hii pia kuna video nyingine pia ambayo imemuonyesha mtoto huyo akipiga magoti, pia watu wengine pia wakazungumza kwamba amependeza Amara, unaona? Yes. Lakini mwingine anasema jamani, huyu mtoto, anasema nani kaona Amara anasali au ni imani yangu tu ndio inaona mtoto huyu huwa anamuona mtu akisali hivyo amekariri. Yaani kwamba yeye alivyomuona hivyo amemuona kama Amara anasali, ila Amara alionyesha ishara ya kupiga magoti na kusalimia, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema nampenda huyo Amara sana, Mungu amlinde. Yes. Lakini mwingine yes hapa alicomment akasema hongera sana Paula, umekuza. Yes, hongera sana Paula, umekuza. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inaonekana, lakini kuna nyingine inamuonyesha Amara akiwa anasalimia watu, yani kama anawapa watu hai hai. Ila Amara jamani, alikuwa anasalimia wageni waalikwa. Ni vituko tu hivi vya Amara, watu wanasema ni kazuri na vitu vingine kama hivyo. Haya, huyu hapa ni Amara na hivi ndivyo vituko vyake, lakini zaidi alichofurahisha sana watu ni hiyo, yani kumsalimia babu yake kwa kupiga magoti, tena kwa unyenyekevu ulio mkubwa kabisa, mpaka mama yake akabaki hivi tu anacheka. Yani Paula alishona pose, yani kabaki tu hivi anacheka, yani ni kama anastaajabu kwa hiki ambacho anakiona. Haya, mtoto wako anasalimiaje? Hata kama hawezi kusema shikamoo, mara salamu yake ni hai, lakini anaangalia pia ni nani ambaye anampa hai. Drop comment yako, lakini kwa mengine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.